Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni hili, ikiwa tuko katika somo la nne na mada ambayo tunazungumzia juma hili ni mashahidi wa Kristo kama Masihi, ikiwa ni katika wiki ya Oktoba 19 hadi Oktoba 25. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha mwalimu Loud Cry aweze kutubariki kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu Muumbaji Mfalme, tunashukuru kwa sababu ya uwepo wako na tunashukuru kwa sababu ya upendo wako. Sasa hivi tunapolizamia neno lako, tunaomba ukaweze kutuhuisha na kwa Roho Mtakatifu tuongoze katika kila njia tunapolisoma neno lako, ili mwisho wa siku tukaweze kuwa mashahidi wa kweli. Tufunze kabla ya abra hii ya kwenda kuwafunza wenzetu. Tunaomba kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amina.
Amina.
Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 3 aya ni ya 3.
Biblia inasema kwamba Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbingu.
Naam, tutaweza kuangalia mada hii kwa kina, mapana na marefu tutakavyozidi kuwa tunasoma lesoni katika juma hili. Kwa hivyo nakuomba popote ulipo uweze kuambatana pamoja nasi ili ukaweza kujifunza, ili tuweze kujifunza sote pamoja. Mwalimu, sijui kama kuna kitu ambacho unaweza ukatuambia ama mawili matatu katika siku ya Sabato mchana.
Ya pengine nikaweze kusema kwamba kuna vipengee ambavyo tunavipata kutoka kwa hii lesoni ambapo tunaweza kujiuliza maswali.
Naam.
Kuna watu ambao wamehusishwa kwa njia ile one on one, direct, moja kwa moja, na kuna wengine wamehusishwa si moja kwa moja.
Moja kwa moja. Naam. Naam.
Na pia tunaambiwa kwamba kuna watu ambao tunaambiwa kwamba mbali na hao watu sisi wenyewe ni mashahidi, ila tunafaa kujiuliza ushuhuda wetu utakuwa vipi.
Naam. Naam, mwalimu, pengine nikuuliza shahidi ni mtu gani?
Mtu ambaye anashuhudia mambo ambayo ameyaona ama mwingine mambo ambayo ameyasikia.
Mwalimu, pengine unajua kuna watu ambao wanakuja na uvumi. Sijui kati ya mtu ambaye amelishuhudia jambo na mtu ambaye anakuja na uvumi, yule ambaye alisikia kutoka kwa mwingine, sijui kutoka kwa mwingine, ni upi ambaye anaweza kuaminika sana?
Mtu anaweza kuaminika ni mtu ambaye ameshuhudia jambo likitendeka kwa sababu ana ujumbe na kila jambo ambavyo lilitendeka.
Naam. Na tunajua mambo haya Yohana aliweza kuyaandika kama shahidi, mwalimu. Kwa hivyo mambo ambayo anayaandika hapa yanamshuhudia Yesu Kristo. Pengine swali ambalo tunaweza kujiuliza tutakavyokuwa tunazidi kusoma, je, wewe ni shahidi wa Yesu pia ama unamshuhudia Yesu kwa njia gani ile?
Na kwa sababu mambo ya ushuhuda yanasaidia watu wale ambao wako na hofu ama wana imani yao haijaamini wakaweze kuwa wanaamini, kwa sababu soni ya juma lililopita inasema kwamba haya maneno yaliandikwa yakiwa na kusudi kwamba tutaweza kufanya nini?
Naam. Kuamini.
Kuamini. Na iwapo tutaisikiza na tutaweza kupata ujumbe wa Yesu Kristo wa kuokolewa, tutakuwa na udhuru gani endapo hatutaamini?
Naam, hilo ni swali ambalo tunaweza kujiuliza na wewe pale nyumbani pia unaweza ukajiuliza. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Na somo letu litakita mizizi katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya kwanza aya ni ya 19 hadi 28.
Na Biblia inasema kwamba na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe ni nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka.
Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya.
Mwalimu, soma hadi 28.
Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo, wala Eliya, wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua nyinyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza.
Mwalimu, pengine nikuulize swali, unafikiria nini ambacho kinachochea watu hawa kujaribu kuchunguza chunguza na kutaka kujua huyu ni nani?
Tunaambiwa kwamba hao watu walikuwa wamesoma historia na walikuwa wanajua kuna uvumi kwamba mtu atakuja, kuna Masihi atakuja, na walikuwa wanajua kwamba atakayekuja atakuwa Masihi wa kikuhani na vile vile wa kifalme.
Naam. Naam. Mfalme. Naam.
Lakini hawakujua huyu ambaye amekuja kwa jina ya Yohana ni nani.
Naam.
Ndiposa wanamuuliza ni nani.
Na pengine kuna vitu ambavyo waliviona ndani yake ambavyo vilichochea kutaka kujua yeye ni nani.
Kwanza maisha yake yeye mwenyewe, jinsi alivyokuwa anaishi, vyakula vyake, alafu pia ujumbe wake ambao alikuwa anahubiri, vile vile alikuwa anabatiza.
Naam.
Mambo yote kwa jumla yaliwafanya watu kushangaa huyu ni nani.
Yohana alikuwa ni mhubiri shupavu kwa sababu tunakutana na yeye akiwaita watu katika toba ya kweli na anawabatiza kwa wakati ule ule. Lakini kuna mambo ambayo yanajitofautisha hapa kutokana na Yohana Mbatizaji na Yesu. Pengine ni yapi?
Lazima tutafute kuelewa kazi yake ilikuwa gani.
Naam.
Na tunapata kwamba Mungu ainuliwe kwa sababu Yohana anajiweka katika nafasi yake, ajiweke kuwa kama Masihi, jinsi ambavyo watu walikuwa wanamchukulia. Tumeambiwa hapa wakati tunasoma, tunaambiwa kwamba lazima tufahamu kwamba ya hawa watu kuuliza maswali haikukuwa nia na kusudi la kusonga karibu naye, ijapokuwa angekuwa hata Masihi. Kwa hiyo tunapata kwamba maswali yao yalikuwa kuzimisha lengo lao au nia yao ya kutaka kujua huyu ni nani. Lakini ukumbuke kwamba hawakukuwa wanataka huyo Masihi awe juu yao, kwa sababu kuna vile walikuwa wamejiweka katika kiwango katika jamii. Na vile vile tunaambiwa kwamba nia yake ya Yohana hapa hivi kuna tofauti. Umeulizwa kwamba tofauti gani? Yohana alikuwa ni mbatizaji, na alikuwa anabatiza kwa maji, na akawaambia kwamba atakayekuja baada yangu atakuwa anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Vile vile akawaambia kwamba mimi si nuru, ila ninatengeneza njia kwa nuru itakayokuja. Kwa hiyo lengo lake na nia yake kuu ilikuwa ni kwamba kuwaelekeza watu kuelekea kwa Yesu Kristo ambaye ni Masihi ambaye walikuwa wanamtarajia
Yesu Kristo. Kumbuka wiki jana tuliweza kusema Yesu akiinuliwa angeweza kuwavuta watu kuja kwake, na tunajua hili linatendeka pale msalabani.
kwake. Yohana ana kipaji na watu wanasifia kipaji chake, na vile vile unajua mambo ambayo alikuwa anayatenda yalikuwa ni ya kushangaza sana.
Na mwalimu. Naam.
Lakini tunapata kwamba amekana kabisa ili kukubali sifa ambazo zinatoka kwa watu, akiwaambia kwamba mimi si Masihi, mimi si nuru, mimi si ambaye mnamtarajia.
Naam.
Jambo ambalo ninajua hapa hivi ni kusema kwamba japo kwamba tunapata wasifu wetu ni wa kuvutia kwa watu, tusijaribu kukubali mtego shetani analeta kwetu ili kukubali sifa zinazokuja kwetu. Lazima tukumbuke kwamba Mungu yupo na sisi tumechaguliwa na kuteuliwa kama mashahidi ili tukaweze kumuinua Kristo aweze kuvuta wengi
Kwa hivyo tusije tukavimba vichwa.
kabisa.
Unajua wengi.
Huo ni mtego. Hatuwezi kataa kwamba ukiambiwa jambo mzuri huwezi hisi vizuri.
Naam.
Huwa tunahisi vizuri, lakini tumeambiwa katika kuhisi vizuri kwetu hapo ndo kuna changamoto ya kujaribiwa.
Ukisoma Yohana 1:27 inasema, ndiye ajaye nyuma yangu ambaye mimi sistahili kuilegeza gida ya kiatu chake, kurejelea kila ambacho ukisema.
Kiatu chake.
Na sijui kama utatusomea Yohana 3:25 hadi 30 ili tuweze kuona hoja hii. Je, aliweza kukubali sifa ama anamwangazia Yesu Kristo?
Biblia inasema kwamba basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabii, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye aliyemshuhudia, tazama, huyu anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote lisipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Kwa hivyo anasema yeye ashuke amuinue Yesu Kristo.
Ndio hivyo.
Ingekuwa ni sisi mwalimu, tungependa tuweze kuinuliwa
Sisi wote tuinuliwe kulingana na uwezo wetu.
na mwalimu, lakini tunaona ana sifa ambazo si wengi wanazikubali kwa sasa. Wengine mwalimu wanataka wainuliwe ili waweze kujigamba tu. Na tunaona wanafunzi wake wanakuja wakisema rabii, kumaanisha mwalimu. Ingekuwa ni vigumu sana kwa huyu Yohana Mbatizaji, angefanya maisha ya Yesu kuwa magumu angetaka, kwa sababu hao unaona wamekuja na uzushi fulani na ubishi, lakini vile ambavyo anawaelekeza, anawaambia kuna yule ambaye alikuja kuandaa njia yake.
Sana.
Kwa hivyo anazidi kuangazia nuru mwalimu.
Alafu pia bwana harusi akija kumtafuta mke wake, kwa nini umzuie?
Naam. Hakuna kuzuliwa mwalimu.
Yeah, lakini kwa sababu Yohana alikuwa na platform already, alikuwa amejulikana na sifa zake zilikuwa zimeenea, kuna uwezekano kwamba katika kujaribiwa angeweza kumchukua ule binti ambaye alikuwa anakuja kuolewa.
Naam.
Lakini akasema kwamba heri nikaweze kufanya nini? Kushuka ili akaweze kuinuliwa.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu, mwanakondoo wa Mungu. Sijui ni kipi ambacho kinakuja akilini mwako unaposikia mwanakondoo wa Mungu.
Hapa kuna kafara, kwa sababu tunaambiwa kwamba ni ushuhuda, na wakati tunatafuta kuweza kuona ni ushuhuda upi ambao Yohana anajaribu kutuambia, tumeambiwa kwamba kulikuwa na wakati wa ulikuwa ni wakati wa ukombozi kutoka kwa Warumi, na watu walikuwa wanatafuta itakuwaje tukaweze kupata mtu ambaye ataweza kutukomboa, kwa sababu kwa muda mrefu wale watu ambao wako katika utumwa si maisha ambayo ni ya kutamanika.
Naam. Naam.
Lakini watu walikuwa wako na perception, mtazamo ambao wanahitaji kuubadili. Ndio sababu Yesu akasema, ama Mungu akaona ni vema tukaweze kumtuma mtangulizi ambaye ni kwa Yohana, akaweze kubadili mtazamo wa watu kuhusu Masihi wanayemtarajia kuja. Kwa hiyo lengo la Yohana ni kuweze kubadilisha nia au kubadilisha mtazamo wa watu ambao ulikuwa ni watu ambao walikuwa wamefikiria kwamba Masihi ayekuja ni wa kuwakomboa kutoka kwa utumwa wao ambao walikuwa wamepitia. Pamoja na kwamba tunajua kwamba hayo yote yangefanyika, lakini haikuwa katika kipindi hichi. So kipindi ambacho tulikuwa tunashuhudia wakati huu ilikuwa ni kutukomboa kutoka kwa dhana ya watu ambao walikuwa wamepatiwa maelekezo ambayo ni ya kukandamiza katika hali ya Ukristo.
Na mwalimu, tunaona Yesu angekuja na Pasaka. Ukisoma kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, sema Yesu kafara wetu. Kwa hivyo Yesu alikuwa kuje awe yule mwanakondoo ambaye angekufa ili aweze kumkomboa.
Mwalimu, na inatupeleka moja kwa moja hadi kitabu ni cha Mwanzo 3:15 ambapo pale tunaona kuna ambao uliweza kutolewa.
Mwanzo 3:15.
Na kumbuka pindi tu mwanadamu alipo asi, tunamuona mnyama kwa sababu kuna ngozi ambao walivishwa. Kwa hivyo kuna zile kafara za wakati wa kitambo ambazo zilikuwa zinaashiria kuja kwa Yesu kama kafara, mwalimu. Lakini tunajua damu ya wanyama haingeweza kumkomboa mtu. Kwa hivyo lazima Yesu angekuja kufa ili aweze kumkomboa mwanadamu aliyezama dhambini, mwalimu.
Dhambini. Na hili ndo kusudi la Injili ya Yohana kuambiwa kwamba Yesu ameweza kuja ili tukaweze kupata uelewa wa kafara ambayo ingeweza kutupatanisha pamoja na Kristo, kwa sababu tulikuwa tumejitenga au tumetengwa na uso wake kwa sababu ya dhambi.
Naam. Na mwalimu, kitabu ni cha Yohana 1:29 hadi 37, tuone kama tunaweza pata kitu cha kudadavua pale.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Mwalimu, tunajua wamezaliwa wakati mmoja. Inakuwaje anasema amekuwa nyuma yake?
Sasa hapa ndio tunapata kwamba ule uungu wa kimungu au Mungu pamoja na mwanawe pamoja na Roho Mtakatifu wote kwa pamoja wanakuwa kitu kimoja.
Naam.
Ndiposa tunaambiwa kwamba alikuwepo hata kabla ya hapa.
Naam, na ndiposa wiki jana kusoma hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mwalimu, zidi.
Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli ndiyo maana mimi nilikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua. Lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akamwambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, na ilikuwa yapata saa 10.
Naam, mwalimu, kipi ambacho umejifunza kuhusiana na wanafunzi hawa wawili?
Mimi kabla ya kufika kwa wanafunzi wa pili, niseme kuna jambo ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwa siku ya Jumatatu, ambalo ni kujiuliza swali hapa mwisho hapa, ambao tunaambiwa kwamba Yohana alipomuona Kristo na akakiri kwamba huyu ndiye Masihi, hakuhitaji ushuhuda mwingine tena. Kuna wakati mwingine tunaweza kuwa tunahitaji ushuhuda ili tukaweze kuamini yale ambayo tunajua mwanzo. Hivi niulize, sisi kama Wakristo, kwa ambayo tunajua kuhusu imani yetu, tunahitaji ushuhuda upi tena? Una uhakika na Yesu ambaye muamini? Kwa sababu baada ya kuambiwa kwamba yule ambaye Roho wa Mungu atafanya nini?
Atamzukia.
Atamzukia, huyo ndiye Masihi.
Naam.
Yohana alikuwa amepatiwa ujumbe kwamba wewe utakuwa mtangulizi wa Yesu. Lakini baada ya tukio hili akapata ushuhuda na kukiri kwamba yenyewe huyu ndiye Masihi. Sisi tuna ushuhuda upi wa kutuwezesha tuweze kujua kwamba Yesu ambaye tunamwamini ndiye Yesu? Sasa wanafunzi hawa ambao ni wa Yohana wameamua kwamba sasa safari yetu na Yohana imefika, tukaweze kumfuata nani?
Yesu Kristo.
Yesu. Unapata kwamba si jambo rahisi. Lazima tukaweze kuwa jasiri ambao tunamwacha rafiki yetu, tunamwacha Masihi, tunamwacha Rabii ambaye ili tukaweze kufuata mwalimu mwingine ambaye hata hatumfahamu. Lakini kwamba mambo ambayo yanaweza kusababisha wao kufanya jambo kama hili la ujasiri ni kwamba walikuwa wameona mambo ambayo Yesu anayafanya, na vile vile wakaweza kujua na kushuhudia kupitia kwa ushahidi wa Yohana, huyu ndiye niliyekuwa ninatengeneza njia ama mapito ili akaweze kupita.
Anayafanya.
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hawa wawili katika ujasiri wao wa kuja kwa mpaka wanamuuliza kwamba Yesu, ninafurahia kwamba kwa sababu Yesu anawauliza kwamba mnatafuta nini?
Unaishi wapi? Naam.
Lakini kama unakumbuka baada katika mambo ambayo Yesu alikuwa anayafanya, kuna kipindi aliweza kulisha watu, kisha kesho yake wakakuja kwa sababu ya mikate, lakini si ya kumfuata.
Naam. Naam.
Ndiposa anawauliza hao wanafunzi kwamba mnatafuta nini, akitaka kujua nia yao, lakini wao wanasema kwamba nia yao ni kutaka kujua Yesu anakaa wapi ili wakaweze kuenenda naye.
Naam. Mwalimu, pengine kuna tofauti gani kati ya Yohana Mbatizaji na walimu wa kisasa?
Yohana alikuwa amenyenyekea na alikuwa anajua nafasi yake katika ukombozi ni ipi.
Naam.
Baada ya kumaliza kazi yake ya kutengeneza na kutayarisha njia katika roho za watu, kazi yake imeisha, na akakiri kwamba alitosheka.
Naam.
Haya ni maoni yangu kwamba alitosheka na kazi ambayo alikuwa amefanya, kwa sababu katika Biblia tuliposoma alisema kwamba sasa nafsi yangu inaweza kufanya nini? Kutulia. Kwa hiyo alimaliza kazi yake. Sisi walimu wa kisasa tunaweza kusema kwamba ule mwito au nafsi yetu inatusuta tukaweze kukubali ile kujiinua katika jamii. Tunapendelea sana jinsi ambavyo watu wanatusifia, jinsi ambavyo watu wametuweka katika, ni kama wale Wayahudi wa kitambo walikuwa wamejitenga mbali na watu wasiwe kama wako katika kiwango yao. Kwa hiyo yeye alitangamana na watu, yeye aliishi kulingana na wito alikuwa ameitwa.
Mwalimu, na pengine walimu wa sasa wanataka waweze kuwa na wafuasi wengi ili waweze kupata matoleo hata zaidi. Yule hakuona haja yoyote ya kuweza kuwaweka wale baada ya kujua kwamba Yesu ameshakuja. Kwa hivyo ingekuwa ni walimu wengine wangesema hapana, mimi sitii wanafunzi wangu, wewe tafuta wako basi, mimi wacha wangu nikae na wao.
Na jambo la kutufanya tukaweze kuelewa zaidi kwamba Yohana alikuwa mwalimu wa kweli ni pale ambapo tunapata kwamba hao wanafunzi wanauelewa. Mara nyingi unapata kwamba wale wanafunzi ambao sisi tunawafunza sisi kama walimu, unapata kwamba matokeo yao yataweza kuonekana katika maisha yao na katika jinsi ambavyo wanaitikia neno au wito.
Naam.
Kwa sababu tunapata kwamba baada yao kukaa na Yesu na Yesu kumhakikishia kwamba ninakujua jina lako ni Kefa, unaona, na ninakujua wewe kama heri. Hiyo ni ishara tosha kwamba Yesu anakubali na wito wetu. Na wao tunaambiwa kwamba kila wakati ambapo tutakuja kwa Yesu, maisha yetu lazima yatabadilika. Ndiposa anaanzisha kwa kumwambia kwamba jina lako litabadilishwa. Hautaitwa hivi bali utaitwa hivi. Lazima tukubali na tujue kwamba tutakapokuwa tunakuja mbele za Yesu au mbele za Mungu, maisha yetu lazima yatabadilika.
Mwalimu, siku ya Jumanne wanafunzi wawili wa Yohana ambao tumewagusia hapo kwa muhtasari, sijui kama utasoma 35 hadi 39. Mwalimu, natumai tumegusia gusia siku ya Jumanne japo kwa muhtasari. Sijui kama unaweza ukaongezea kuhusiana na wanafunzi hawa wawili ambao wanamuacha Yohana Mbatizaji na kuweza kuingia katika kambi la Yesu Kristo ama kumfuata Yesu Kristo.
Kwa maoni yangu ninaweza kusema kwamba hawa wanafunzi kinachowafanya au kinachowawezesha kufuata Yesu na kumwacha Yohana ni kwa sababu wameitikia mwito wa Roho Mtakatifu, lakini si nafsi zao.
Naam.
Mara nyingi unapata kwamba nafsi zetu zinakinzana na Roho Mtakatifu.
Naam.
Unapata kwamba zinataka hili na Roho anatuongoza kwamba ningependelea kwamba mkaweze kufuata hili. Mara nyingi ukienda kwa ugenini unapata kwamba haujihisi kwamba upo nyumbani. Hata ukiambiwa kwamba kama sisi wakati tunaishi unaanza kuuliza kwamba ninaenda kulala wapi? Huu mtu ambaye anaenda kunipatia hifadhi ni mtu ambaye tunajuana au ako vipi? Kwa sababu tunataka the familiarity, ule uzoefu wetu na watu ambao wanaenda kuwa pamoja nasi. Lakini hapa tunapata kwamba hawajali lolote. Roho Mtakatifu ameongoa nafsi zao na alikuwa amewatayarisha kupitia kwa mafunzo ya Yohana, na Yohana alipowaambia kwamba huyu ndiye nilikuwa nawatayarisha mkamfuate, Roho Mtakatifu akawaongoza wakaweza kukubali, na wito ukazidi nafsi zao, mwito wa nafsi zao, ndiposa wakaweza kumfuata Yesu.
Mwalimu, soma 1:40 na 41.
Biblia inasema kwamba Andrea Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Mwalimu, kwa hivyo soma na 2.
Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona Andrea baada ya kuwa amemtambua Kristo ni nani, ana moja kwa moja na kumtafuta ndugu yake. Swali ambalo tunaweza je, wewe wakati ambao umepata habari hizi za Yesu, je, unawaletea wale wa karibu? Kwa sababu tunajua charity begins at home, mwalimu. Kwa hivyo wale wa karibu unawafahamisha kuhusu Yesu Kristo. Hivyo Andrea alikuwa ni mwanafunzi mzuri ambaye alikuwa na shauku ya kuwaleta watu karibu na Kristo.
Kwanga na changamoto ya watumishi wa Mungu tunapokuwa tumejua au habari fulani kuhusu Yesu.
Naam.
Hii ni habari ya wokovu, lakini unapata kwamba endapo fulani kuhusu Yesu unasema kwamba siwezi kumwambia yeyote hata ambacho nitakapokuwa nimesimama mbele nikaweze kuhubiri.
Naam.
Lakini hatujui kesho yetu. Lakini tunasahau kwamba yupo ambaye anajua kesho yetu na nia na lengo la kutufunulia ufunuo ametupatia kupitia kwa njia ya neno lake, ameweza kutuwezesha tukaweze kuwapatia au kuambia wale ambao wapo katika yetu. Na tusisahau kwamba si lazima kila mmoja wetu akaweze kupata fursa ya kwenda kuhubiri.
Naam.
Endapo hutapata hiyo fursa, ujumbe ambao umepatiwa na Mungu utakuwa umefanya nini? Utakuwa hauna maana, kwa sababu kwamba tumeitwa na tukapatiwa neno ili tukaweze kulipatiana kwa kila mmoja ambaye atasikia wito akaweze kuja kwa Yesu. Kwa hiyo tujifunze kwa hawa wanafunzi kwamba tusiache ndugu hata marafiki, tunaweza kuenenda katika wito huo tukaweze kuwashirikisha wenzetu pia.
Kwa hivyo unapopokea mwanga unaenenda katika nuru ile, mwalimu, ili isije kawa ni giza tena. Mwalimu, siku ya Jumatano, Filipo na Nathanael. Yohana 1:43 hadi 40. Kumbuka tuko katika siku ya Jumatano.
Biblia inasema kwamba siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo.
Naam.
Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, naweza jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. So anaenda kwa rafiki yake anamwambia Nathanaeli kwamba tumeweza kumpata aliyekuwa ameandikwa na manabii Musa, njoo ujionee. Kwa hiyo yale mambo ambayo tunayajua, tusitafute kutaka kujua mambo mengi ambayo hata hayawezi kuwa na manufaa. Yale ambayo tunayajua na yametuwezesha sisi kuwa na Kristo, tukayatumie ili kuwaongoa watu roho. Tutumie yale ambao tunayajua ili tukaweze kuwaenezea, na Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu aliyetuongoza kwake atawaongoza katika kweli pia.
Naam, kwa hivyo tunakumbana na ambaye anampatia mwaliko nani? Simoni ambaye ni ndugu yake. Vile vile tunakutana na anampatia mwaliko Nathanaeli ambaye ni rafiki yake mwalimu.
Ambaye anamwambia rafiki yake.
Kwa hivyo tunawaita ndugu zetu, jamaa na marafiki ili waweze kuja kushuhudia, ili waweze kuja na kumwona huyu ambaye tumemuona mwalimu.
Na marafiki.
Kwa hivyo tunapofuru inafaa tuwaangazie wengine kama vile ambavyo tumesema awali. Mwalimu, tunaona Nathanaeli kuwa na mtazamo hasi dhidi ya mji mdogo wa Nazareti. Kwa vyovyote mfalme asingetokea kwenye mji uliokuwa pembeni vile. Ni rahisi kwa mtazamo hasi kufunga macho yasiwaone katika thamani yao hasa. Filipo anaonekana kutambua, yawezekana kutokana na mazungumzo ya nyuma na Nathanaeli, kwamba namna iliyo bora ya kushughulikia mtazamo hasi sio hoja za kifalsafa au za kiteolojia, bali kumkaribisha mtu kupata uzoefu wa ile yeye mwenyewe binafsi. Yeye akasema tu, njoo uone. Na hicho ndicho hasa alichofanya Nathanaeli. Alikwenda akaona, na anapoona mwalimu Yesu anajidhihirisha kama Masihi, kwa sababu anamwambia Muisraeli ambaye hana kosa. Anashangaa amenijua vipi? Anamwambia ulipokuwa chini ya mti ukiomba nalikuona pale.
Chini ya mti.
Kwa hivyo unakuwa ni udhihirisho wa moja kwa moja kwamba Yesu Masihi, na hii inafanya aweze kuamini mwalimu. Kuna watu ambao pengine hatupatani katika hoja zetu. Kuna watu ambao katika kuwafundisha mambo haya mwalimu inakuwa ni vigumu,
Hatuna uelewano.
hakuna ule uelewano. Pengine kitu ambacho tunaweza fanya ni kuambia njoni muone hawa Waadventista ni watu gani, kwa sababu kuna mitazamo mengi ya Waadventista hapa nje.
Mkajione.
Kuna watu ambao wanatujua kama cult. Pengine mtu anapokuambia, unapompatia mtu mwaliko na anakuambia Waadventista nyinyi tunajua ni cult, inakuwa vipi mwalimu? Unamwambia njoo uone. Na wengi wameweza kukombolewa kutokana na hili, kwa sababu wanapokuja wanapata kwamba sio hivyo. Mwalimu, sijui kama mtu amewahi kuambia kitu fulani kumuhusu mtu fulani, ukawa una mtazamo hasi kumuhusu yule mtu, lakini mnapotangamana moja kwa moja unakuja kujua, kumbe kile ambacho alikuwa ananiambia hakiendani sawa na kile ambacho ninakiona.
Sio hivyo. Unabadili mtazamo.
Kwa hivyo waweze kualika watu ili waje wamuone Yesu Kristo mwalimu.
Vile vile sahii tunajua kwamba hatuna Yesu katikati yetu ambaye tutawaambia kwamba njoo.
Naam.
Kwa hiyo tusiogope, wakati haujui jambo mlete kwa mtu ambaye unahisi kwamba uelewa kukuzidi na anaweza kumwelekeza katika njia ya kweli.
Naam.
Vile vile katika uhasi ambao tunao katika watu kupitia maeneo yao ambao wametoka, kuna wakati mwingine tuna huo mtazamo kwa watu ambao hawaamini jinsi ambavyo tunaishi sisi au wanaishi maisha ambayo hatuishi.
Tuishi. Naam.
So vile vile tunajiuliza yule heri anaweza kuwa ameokolewa? Siwezi kuamini, unaona? Kwa sababu tunawatazama na macho ambayo ni macho ya kukandamiza au macho ya kutoona watu katika dhamana yetu ama thamani ambayo tumeizoea sisi. Hatuna uzoefu na maisha yao ambao wanaishi, na tunaona kwamba hawa watu hawafai.
Mwalimu, kumbuka kile kisa cha yule kipofu ambaye Yesu alikuwa amemfanya kuona. Anaweza kuinuliwa kwenye sinagogi. Alafu wale watu wanapokutana na yeye wanaweza kumhusisha tabia zake za kitambo.
Za kitambo.
Wanasema huyu si ni yule ombaomba, yule kipofu. Lakini kumbuka yule jamaa kwa sasa anaona. Kwa hivyo mara nyingi mwalimu, tumewahusisha watu na kitambo, lakini hatujui wameweza kukutana na Yesu.
Anaona na maisha yao ya kitambo.
Na inakuwa ni kosa hata makanisani. Labda mtu alikuwa ni mlevi na anakuja kanisani, lakini pale anapokuja kanisani tunakaa ni kana kwamba hatutaki kutangamana na yeye, tunataka kumhusisha na maisha yake ya kitambo.
Anakutana na Yesu.
Lakini kumbuka Mungu anaweza kuokoa wakati wowote. Kwa hivyo tunapokombolewa, mwalimu, tuweze kuwa na shuhuda, kwa sababu hii ni dhihirisho ya moja kwa moja kwamba Yesu anafanya kazi maishani mwetu, mwalimu.
Na wakati mwingine unapata kwamba urafiki wetu ambao tunao wakati mwingine unasaidia.
Naam.
Kwa sababu japo kwamba hawakuelewana, walitofautiana katika mtazamo.
Naam.
Huyu anaangalia anaona hakuna jambo jema linaweza kutoka Nazareti.
Naam.
Kwa sababu ya ukaribu wao na usuhuba wao ukaweza kumvutia kwamba wacha tu nikafanya nini?
Naam. Kumvutia. Wacha niende wacha nione hiyo jamaa ananiambia nini, mwalimu.
Wacha niende tu nione. Na mwisho wa siku akapata kupata ukweli.
Mwalimu, pengine marafiki ambao unajihusisha na wao ama wale ambao wamekuzingira, je, wanakuleta karibu na Yesu, wanakupeleka mbali? Ni swali ambalo tunaweza kujiuliza. Siku ya Alhamisi, mwalimu, ni ushuhuda wa Nikodemo. Tutasoma katika kitabu cha Yohana 3:1 hadi 3 kwanza.
3. Biblia inasema kwamba basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo ake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Na mwalimu, Nikodemo amehusishwa sana na usiku. Watu wengi wanamuita mtu wa usiku, Nikodemo mtu wa usiku. Pengine mbona anamwendea Yesu wakati wa usiku?
Katika kipindi hichi tulikuwa tumepata kwamba the Sanhedrin walikuwa wanajitenga na Yesu kwa sababu ya mashtaka ambayo yalikuwa yameletwa mbele zao kumhusu, kwamba huyu anajiita yeye ni Masihi, anajiita yeye ni Mungu, anaweza kusamehe dhambi.
Naam.
Makosa yote ambayo yalikuwa yameletwa mbele yao alikuwa anayajua na kuyafahamu. Ndiposa anapokuja kwake anajua kwamba tunajua wewe lazima umetoka kwa Mungu. Alikuwa na ushuhuda. Kwa hiyo ndiposa hapa hivi wakati anakuja usiku kwa Yesu anajificha ili asiweze kuonekana na wenzake kuwa amefanya nini, ameweza kutana na Yesu. Ni kama ule mfano ambao ulipatia wa kipofu. Hata wazazi wake walijitenga na yeye wakasema ni mtu mkubwa mkaweze kumuuliza.
Muulizeni
Kwa hiyo hapa pia yeye
kuhusishwa na Yesu.
kupoteza hadhi yake katika Sanhedrin, na vile vile hakutaka kumpoteza Yesu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo alikuwa anataka uhusiano wa wote, lakini haiwezekana.
Naam.
So lazima angejificha aonekane na watu ili akaweze kuja kwa Yesu. Nimependa sana mwalimu wa lesoni wakati ameweka kisa cha Nikodemo kama mwisho wa shahidi.
Naam.
Kwa sababu hapa inatufanya tufungue macho yetu. Kuna baadhi ya watu ambao tutakutana na wao wanajua ukweli, kama wale watu ambao ulikuwa unasema kwamba sisi ni cult, ama watu wengine wanajua shuhuda zetu. Tumefika kipindi ambapo tunaweza kupata kwamba kuna watu wengine ambao ni watu wa kanisa wanapinga imani yetu, wanapinga misingi yetu sana kushinda wale watu ambao hawajui imani yetu. Tuambia kwamba wakati wanakutana na Nikodemo, japo ni kwa usiku, Yesu hafuti njia ya kumfanya rafiki. Sijui kama unanielewa. Mtu mgeni akija kwetu anatafuta kweli, tujaribu kutafuta urafiki. Sijui kama umekutana na information kama hiyo.
Naam.
Tujaribu kumfanya awe rafiki, ajihisi nyumbani, tusimwambie ukweli papo kwa hapo ili anaweza kuwa tumtoroshe kanisa. Kuanga na uoga kama huo, lakini tunampata Yesu hana haja na kutengeneza rafiki na yeye kwa sababu anajua huyu mtu amekuja kwangu na anajua ukweli. Anatafuta sababu ya kuniamini. Kwa hiyo anaenda direct, anamwambia moja kwa moja, lazima ufanye ubatizwe mara ya pili ili ukaweze kuona ufalme wa mbingu.
Hizo mara ya pili kuona ufalme wa mbingu. Naam.
Vile vile Yesu anamuuliza maswali ambayo yangeweza kukera. Ni kama vile ninaweza kuja kwako nikwambie wewe ni daktari for example, alafu nikuje kuulize wewe ni daktari alafu haujui Haujui tiba ya gonjwa fulani.
Tiba hii. Naam.
Ni daktari wa aina gani?
Daktari ni Naam.
Unaona? Hilo ni jambo ambalo linaweza kukufanya wewe uhisi vibaya sana. Lakini tunapata kwamba kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ameongoza Nikodemo, hakuweza kuhisi vibaya. Anaweza kujibu akiuliza swali la kutaka kujua, je, mtu anazaliwa vipi? Nitaweza kurudi kwa tumbo ya mamangu? Ndiposa Mungu Yesu anaweza kumwelezea, anamhadithia, japo alikuwa na hofu. Tumeambiwa kwamba mara nyingi tutakuja katika njia ya kweli na tutakuwa na hofu, tutakuwa na kukuwa na mashaka katika mambo ambayo tumeyasoma.
Naam. Naam.
Na Yesu anatuambia kwamba tusiogope. Njoo jinsi ulivyo, njoo na mashaka yako, nitaweza kukuhakikishia ili ukaweze kujua ukweli ni upi. So Yesu anapomwambia unafaa kufanya hivi na hivi, hiyo ndio kuzaliwa na pili, tunapata kwamba
Kuna Wakristo ambao tuko namna hii mwalimu, ambao hatutaki tu kujitambulisha. Lakini mwalimu, ili tuweze kuwa mashahidi wa kweli mwalimu.
lakini si unapata kwamba si eti kwamba tunapendelea.
Naam.
Na si eti kwamba hatutaki.
Naam.
Unapata kwamba maisha ambayo tunaishi ni maisha ya hatihati, maisha ambayo yapo kuwili kwa Yesu na kidunia. Na hawa watu ambao tunajificha kutoka kwao wanajua maisha yetu vizuri sana. Na wanajua tumekuwa tukifanya mambo fulani na sasa tunataka kujitambulisha na Yesu. Ndiposa wakati tunajificha ili wasituone pia kwamba tunakuanga katika maisha haya. So si kupenda kwetu. Ndiposa tunaambiwa kwamba wakati Yesu ametuita na tumesema kutoka kwa moyoni kwamba tunamfuata Kristo, jambo la kutufanya nini tukaweze kutuzuia ili tusiwe tujitambulisha na Yesu. So ndiposa tunaambiwa kwamba wakati kama huu Nikodemo hakukuwa na njia mbadala. Lazima angejitambulisha na Yesu, na vile Yesu amemwambia kwamba lazima uzaliwe mara ya pili, angeweza kukata kamba zimemzuia ili asiweze kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa Yesu siri. Lakini sasa Yesu anamuita, wito ambao anapatiana katika Injili ya Yohana ni kwamba jitambulishe nami nikaweze kukujua kwa jina na si kukufahamu tu, kwa sababu wengi tunamfahamu Mungu lakini hatumjui. Na kujua tumeambiwa kwamba closeness, ule ukaribu wa kumfahamu.
Karibu ule. Naam.
Sasa ukaribu wa kumfahamu. Now tunaambiwa kwamba tukimaliza, Yesu aliambia wanafunzi ambao walikuja kutafuta ushuhuda wakimuuliza kwamba Yohana ametu tukaweze kujua kama wewe ni Masihi. Yesu akawaambia kwamba ufalme wa mbingu sasa hivi unatekwa na nini?
Kwa nguvu.
Unatekwa kwa nguvu. Mara nyingi huwa hatupatangi uelewa wa fungu hilo kwa sababu tunaambiwa kwamba chanzo ambacho kilifanya Yesu kuambia hivi, kulikuwa na watu ambao au katika leadership, wale ambao ni waongozi, walikuwa wanawapatia au wanawazuia watu wasiweze kupata ukweli.
Naam. Uongozi. Naam.
Ukweli ambao Yohana alikuwa anahubiri, ili ukaweze kuupata lazima ungetafuta njia zako, utie bidii ili ukaweze kufikia au kunyakua ukweli huo. Ndiposa sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna mambo mingi, kuna watu wengi, kutakuwa na vikwazo ambavyo vinatuzuia jinsi ambavyo vilizuia Nikodemo kujitambulisha na Yesu. So tutakapopata vikwazo kama hivi, Yesu ametuambia kwamba imekuwa wewe ukaweze kuuteka ufalme kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Vikwazo ambavyo vinakufanya ili uende kwa Yesu usiku kisiri, usijitambulishe hadharani. Yesu anasema kwamba ni wakati wako wa kuuteka ufalme kwa nguvu.
Mwalimu, ili tuweze kuwa mashahidi wazuri lazima tuweze kujitokeza ili watu waweze kutufahamu sisi ni akina nani.
Ushuhuda lazima uweke pembeni.
Lazima tuweze kupatia baragumu sauti ambayo inasikika ili watu wakisikia wanajua kuna hatari, hakuna hatari na mambo kama hayo.
Inasikika. Na kumbuka hiyo sauti inayosikika lazima ijulikane.
Naam mwalimu, kwa hivyo si kusikika tu, lazima iweze kufahamika.
Pengine kabla tuombe, ningeweza kusema kwamba Injili ya wokovu ni injili ambayo tumepatiwa, na lazima tufahamu kwamba maisha yetu lazima yatabadilika. Na kama vile Nikodemo, tutafikia hatua ambayo itatugharimu sana. Pamoja na mashaka yetu, Mungu ametupatia hizi kweli, na kama vile ambavyo ukweli ulikuwa ni mchungu kwa Nikodemo, tutaweza kukutana na mafungu katika Biblia, ukweli wa Biblia ambao unatuhitaji sisi kubadili maisha ili tukaweze kufaa kuitwa wana wa Mungu. Tusihofu. Mungu atatuongoza, na amesema kwamba ili mimi niwe shahidi lazima niwe ninaenenda katika kweli. Ambazo Mungu ametupatia mikononi mwetu si zetu tu, kila mmoja atakayesikia, na hakuna vile mtu atasikia kama hakuna
kupeleka ujumbe.
Kupeleka ujumbe. Kwa hiyo tumeitwa na Mungu anatusihi tukaweze kuitikia wito ili Injili na wote wakaweze kuvutwa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu na akaweze kutusaidia katika safari hii, kwa sababu nahitaji mashahidi.
Amina.
Tukaweze kuomba. Uliye mtakatifu, Muumba wa mbingu, tunasema ni asante kwa sababu umetupatia kweli na umekuwa pamoja nasi hata wakati huu. Ni kweli tumeweza kusoma kwamba unahitaji mashahidi, mashahidi wa kweli wakaweze kuenda wakapeleke na kueneza injili ya kweli ambayo itaweza za watu, nao wakaweze kujitoa ili tukawe tumejitoa wakfu. Lakini tuseme hivi, maisha yetu mara nyingi hayajakuwa maisha ya ushahidi mwema. Baba mwema, tunakuomba kwamba shusha Roho wako Mtakatifu auishe nafsi zetu ili tukaweze kuongolewa na maisha yetu ya utauwa kaweze kuwa kama reflection wa mwanga ambao umetupatia katika maisha yetu. Tuwezeshe kuwa nuru, na kwa kunyenyekea kwetu tukaweze kuwainua watu kutoka kwa linda, kwa kuinua nuru ambaye ni Yesu Kristo, ili wote tukaweze kupata kibali cha kuwa za macho yako. Tuwezeshe kwa mfano bora, tuwezeshe kuwa na nia na shauku kama ya wanafunzi wako, ili tukapeleka ujumbe kwa familia zetu, kwa marafiki zetu na hata jamaa na majirani. Wewe ni mwema na wewe ni mtukufu. Kuwa pamoja nasi dahari. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.